Habari za leo Tanzania, nikiwa kama Mtanzania mzalendo tena mwenye familia yenye kuchukizwa na mambo yanayoendelea, tupo sawa, yanayoendelea na udhalilishaji kumhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rasmi nimeamua kutangaza kwamba niliamua kuacha kujishughulisha na shughuli zangu za kikazi kama outside contractor, mtangazaji wa kujitegemea wa kipindi cha Funguka na Reytox kwa Mange Kimambi app kwa muda wa mwezi na kitu. Mimi na Mange tulifanya kazi kwa makubaliano ya kufanya entertainment, na kazi yangu kubwa ilikuwa kuwahoji wasanii na wadau wa burudani, na aliahidi kuwa hatofanya mambo ya siasa kwa malengo ya udhalilishaji, lakini imekuwa tofauti. Nimechukua uamuzi huu wa kuacha kazi mwezi mmoja uliopita, na leo na uthibitishia umma kuwa Reytox kama binti wa Kitanzania na mwenye uchungu na mapenzi na nchi yake, sipendezwi na udhalilishaji unaoendelea kumhusu rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Watanzania tuungane katika kuleta amani ya taifa letu. Tanzania kwanza na kazi iendelee. Sijawahi kumwambia kule nilipotoka, sijawahi kumwambia bosi wangu kuhusu dream zangu hizi. So hajui, nahisi atajua hapa, right? And ni goal yangu mimi, nilikuwa naye muda mrefu sana, kama nilivyosema, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo nikaona labda muda huu hapa ndo sahihi ku revisit my long term goals, nifanye iwe short term goals. Kwa hiyo hapana, sijawahi kuongea naye na sijawahi kumwambia chochote.
Wakati unamalizia mazungumzo yako, kuna kitu ulikisema kwamba
Yeah.
ulikuwa unazungumzia kwenye masuala ya kubalance, kwa maana ya kwamba pia ukawa unazungumzia kwamba pengine unaweza ukawa na kitu lakini namna ya kukifikisha sehemu ambayo mmetoka ni kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa na mfumo huo wa kuwataki watu moja kwa moja bila kubalance, na wewe ndio ulikuwa unafanya kazi kule, mfumo wako wa kufanya kazi kule ulikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo unataka kutuambia ulikuwa unashurutishwa kufanya kile kitu.
Number one, nilipotoka nilikuwa mfanyakazi, lakini kwenye kampuni kuna departments tofauti. Nilipotoka mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Funguka na Reytox. Na kama mnajua interviews, it means mimi namuita mtu anaongea pale direct. You understand? Mtangazaji kabla hajaeditiwa na muuliza muhusika. Okay? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na balance story na mimi nilikuwa mtangazaji. Kama wewe unaongelea ni kampuni, this one right here is my baby. Ni kampuni yangu mimi. It means kwamba kama kuna chochote mfumo yote mimi ndo naweka, right? Lakini kule tulipotoka hilo swali litakuwa zuri kwa yule aliyotoka. Mimi nilikuwa na deal kwa kipindi changu, na kipindi changu kilikuwa kina balance story, kilikuwa hakichafui mtu. Mtu anakuja with what's this, documents zake, namfanyia interviews na tuna balance story. Lakini sasa what happens in the company ilikuwa sio power yangu ya kusema naweza nika control department hii, department hii na hii na hii na hii. Lakini hapa naweza kucontrol kila kitu. Sasa hapa ukiona kitu hakijabalansiwa, kuna story imepanda nini, hapo njoo niulize mimi, niulize chochote unachotaka. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo ipo surrounded by watu wazito sana. Sema mimi tu kichwa changu saa nyingine inakuwaga Pisces, water sign, yeah? Lakini mimi kwenye familia, kama mtu anajua story yangu and background yangu, who my mom is, familia yangu, anajua sisi kwenye familia yetu kama hivi. Na jomba hapo kwenye serikali huko, kwenye yani na maanko huko ambao wazito, understand? So saa nyingine sometimes nilikuwa pale lakini huko nasemwa. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye serikali na wana vyeo vyao, mimi na wengine naita wajomba, uncle, kaka, yani wapo hivyo. Kwa hiyo for instance mimi kwenda sehemu yoyote ambayo unahisi nimeenda popote, sometimes sio lazima kuitwa, lakini sisi hatujaitwa. To answer the story, the question, hatujaitwa sehemu yoyote na mtu yoyote kwa ajili ya kile kitu kilichotokea. No. Actually tumepongezwa na watu wengi. But then hatujaitwa sijui njoeni sasa mjibu haya no, it was not on that.
Mimi nakumbuka hata kule kwa Mange haikuwa kwamba ukileta story utalipwa kiasi fulani. Nadhani sisi ndio tulitengeneza hiyo system. Yeye alikuwa ni kama boss tu, lakini sisi tuliweka system ya kwamba tuanze kumlipa mtu kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. It depend na story, si ndio? Lakini pia ukija na story yako, yes, hiyo exclusive. Ukija na story yako tunaweza tukaibagain, unajua kwamba hii story unakuta ya kawaida inaweza kupatikana kikawaida tu, so huwezi kukosa chochote kile. Na sisi ndio hivyo tunaofanya kwamba hata pia ukileta story huwezi kuja bure, lakini story wewe ni ina impact ndani yake. Sasa story tu ikiwa story tu kwa sababu unataka hela brother, nakumbuka hizi hela sio dola, ni za Kitanzania. Kwa kweli lazima viumane. Kwanza mimi niwaambie watu, before hivyo vitu vyote ambavyo unaviona vilitokea kwenye mitandao ya kijamii, Hata sisi pia ni watu ambao tunajipenda, tunapenda usalama wetu, si ndio? Yale mambo ambayo yanaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini. Sisi kwa sababu tulikuwa tuna group la watu watatu. Mimi, Reytox na sister. Mimi ni kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewini, hakuna mtu yeyote. Hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ACU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi App. Si ndio vizuri? Kwa hiyo sisi tunamwambia sasa, mbona umbea tulistick vizuri, haikuwa na haja ya kuja kwenye siasa na haikuwa ni pointi, si ndio? Kwamba tu focus huku kwenye umbea huku haikuwa. Kwa hiyo alikuwa ameanza na mambo yake ya kutukana na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kuna watu walikuwa wanasoma, mimi nilikuwa siwezi kusoma hata mara mbili ile post. Nilikuwa nikisoma tu mara moja juu pale, kwa sababu mimi naamini, sijui, lakini mimi dadangu utanisamehe, lakini mimi naamini yeye anasema mwanaharakati. It's okay. Harakati, lakini matusi hayazoeleki. Si ndio bana? Wewe ukisema sasa hivi labda mimi ndo mbunge uniambie bwana Kana unachukua ukatengeneze sehemu fulani, si ndio? Kuna namna ukiniambia sifanyi. Si ndio? Kwa sababu wewe unataka kuonyesha jamii kwamba mimi unaniweza. Na sasa hivi kuuliza Tanzania kwamba ukikumbuka zile posti, ukiachana na yale matusi aliyoandika, chini aliandika kitu gani? Alimsema mama kuhusu maendeleo gani? Mtu akumbuki. Anachokumbuka ni yale matusi tu. Hapa sasa ukimuuliza mtu atakwambia tu Mange alitukana kitu fulani kwa rais, lakini hakumbuki alimwambia nini baada ya yale matusi. Kwa hiyo maana yake wewe wanaharakati wako haujafanya kazi, haujasaidia chochote. Kwa sababu ulichofanya umefanyaje? Umetukana. Mbona wapo wanaharakati wengi wakina Mandela kina nini wanafanya hivyo? So tulimwambia na mimi kwa sababu huwa siongeagi sana, mimi nilimwambia mpaka na voice note kanitukana sana. Lakini mimi sitaki kujifujisha kwa sababu sitaki hizo mambo, lakini amenitukana sana. Akaandika kwenye Instagram kama vile kwamba nilikuwa najipendekeza kutaka ustar. Lakini mimi niwaambie tu wanahabari, mimi nilikuwa ndo kama producer ambaye natengeneza vitu vyote, posti zote mule ndani. Na kwenye page yangu sikuwahi kuposti hata posti moja katika zile posti zote, labda kama nilikuwa nataka ustar. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sikuwahi mimi najiuliza kitu kimoja, tunaenda kwenye party. Wapo mabrother zangu hapo akina Ricky wanajuaga, tunaenda kwenye party. Hivi ukienda kwenye party unakutana na wasanii ili upate interview. Na kwa sababu mimi nilikuwa producer, lazima ukutane na msanii uongee naye, si ndio? Bana nataka interview, si ndio? Naenda kama Soudy Brown. Si lazima nitaonekana. Si lazima utaji mimi nikikutaka wewe, si lazima niseme mimi ni nani? Si ndio? Lazima nijulikane. Usa ukiniambia kwamba mimi nilikuwa na force kujipendekeza ili nijulikane, ndo kataka mwenyewe. Man, hizo sio kauli nzuri kwa sababu mimi nilikuwepo, tumekamatwa si polisi, tumepelekwa polisi, tumerudi. Haikuwa na haja ya mimi kunitreat vile kabisa. Yaani Mange my sister anajua, na mkubali anajua, amenitoa mbali, lakini namna ambavyo alinitreat haikutakiwa kuwa kwa vile, kwa sababu nilijitoa. Wanangu wote ambao media wanajua nilijitoa. Sawa, kulikuwa kuna hatari kibao, ushauri ulikuwa mwingi kwa washikaji, bana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nilijitoa. Kwa hiyo haikuwa na haja kuandika kwenye public kwamba eti ulijipendekeza. So hao wengine ambao wanafanya kazi na yeye waanze kujitathmini, kwa sababu mimi naamini wao wengi wananijua, mimi siwajui. Kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio main. Sasa hivi unaona wapi kuna interviews zinafanyika? Kuna chochote kinaendelea? Hakuna. Kwa hiyo sione mchezo, watu wanahama anakuambia atakwambia kwenye siasa anachombea, sio kwamba kapenda. Ile ni plan B basi.